Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, kama upo Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Zambia, United States of America, kama upo Mozambiki, popote pale ulipo duniani, mimi nakwambia tu kwamba shukrani za kutosha kwa mara nyingine tena kwa kuendelea kuiamini Umela Media kama sehemu ambayo unakuwa unapata habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya kimichezo na burudani. Na leo kama ilivyo ada, nimekusogezea story kutoka ndani ya Simba Sports Club. Na kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe. Kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu zinapokuwa zimewekwa. Sasa kutoka ndani ya Simba, wakati maneno yakiwa mengi kwamba Simba mwaka huu wamekwisha kumaliza msimu, wakati maneno yakiwa mengi kwamba Simba mwaka huu kiwango chao kimeshuka sana, wakati maneno yakiwa mengi kwamba Simba mwaka huu hawajawalipa wachezaji wao bonus, ndio maana wameshindwa kufanya vyema kwenye mechi za ligi kuu na mechi za kimataifa na hata FA, kiasi cha kupoteza matumaini kwenye michuano yote ambayo wanakuwa wanashiriki. Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally amewataka shabiki wa Simba kuendelea kuipenda klabu yao kwa moyo wao wote na kutambua kwamba nyakati ambazo Simba wanazipitia sio za kudumu, na badala yake ni kwamba ni nyakati ambazo klabu yoyote kubwa duniani huwa inapita. Inafika muda timu inakuwa inatawala sana michuano au timu inakuwa inatawala sana mpira miguu kwenye nchi, lakini inafika sehemu timu hiyo hiyo inakuwa inafanya vibaya. Na of course Simba ni kwamba msimu huu sio kwamba wamefanya vibaya sana, ila tu ni kwamba hawajapiga hatua kwenda mbele zaidi, ndio maana inawezekana wao wakawa wanaona kama wamefanya vibaya. Na bahati mbaya kwenye soka la Tanzania, yani Simba alipo Simba stori za Yanga zipo, alipo Yanga stori za Simba zipo. Kwa hiyo ikionekana kwamba mfano kama Young Africans wamevunja rekodi zao kadha kadha, inaonekana kama Simba mbona huku hatuoni jipya, hajaenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika, mbona haijachukua, haina matumaini ya kuchukua FA tena, imetolewa huko. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaona kama Simba imefanya vibaya, lakini mimi binafsi kiniuliza nitakwambia kwamba Simba kwa msimu huu wamekuwa bora, lakini wamekutana na watu washindani bora zaidi yao kwa msimu huu. Kwa hiyo Ahmed Ally ameendelea kuwasisitiza mashabiki kwamba waendelee kuipenda klabu yao, lakini vile vile kwenye suala la bonus amesema ni wazi wachezaji wa Simba wanadai bonus wanadai bonus kwa ambazo waliahidiwa kupewa mara baada ya kuwa wamecheza mechi baadhi za kimataifa, mechi zingine za ndani ya ligi ya Tanzania kwa maana ya ligi kuu, ligi za ndani, unaona kwa ni wazo na wanadai bonus. Na swala la bonus ukweli limeleta utata sana kwa sababu taarifa hii rasmi ya Simba kupitia kwa CEO Bwana Ramadhan, Bwana Imani Kajula, Imani Kajula anaitwa, yeye alisema kwamba wameshalipa zaidi ya bilioni 1 na hivi sasa wanadaiwa milioni 20. Hapa na penyewe pakawa mjadala sana, watu wakasema sasa Simba milioni 20 jamani, si fedha mtu mmoja tu hiyo, inakuwaje tena wachezaji wanadai milioni 20 au umewalipa milioni 20 wanadai bilioni 1? Maneno yakawa mengi, lakini kwa mujibu wa Ahmed Ally, yeye amewataka tu mashabiki waendelee kuwa watulivu na wakati mambo mengine yanakuwa yanaandaliwa vizuri na hakuna jambo ambalo litaharibika. Mi jambo ambalo ningependa tu kuwashauri Simba kwamba msimu unaokuja muhimu zaidi kuongeza wachezaji ambao watakuwa ni bora zaidi ya waliopo hivi sasa, ambao wataweza kuwasaidia kwenye michuano ya kimataifa zaidi, kwa sababu ukiangalia mechi za ndani hata kikosi kilichopo kinaweza ikashindana, kwa sababu ndio maana wamemaliza nafasi ya pili, unaona bana. Lakini upande wa kimataifa imeonekana wanakuwa wanaishia sana robo finali. Maana yake ni kwamba wachezaji waliopo hivi sasa level yao imebaki kwa robo finali. Wakitaka kwenda nusu finali michuano ya kimataifa hasa klabu bingwa kama ilivyo lengo lao, bana, chukueni mizigo minene kama ambavyo wanafanya Wydad Athletic Club, wanavyofanya Raja Casablanca, wanavyofanya Kaizer Chiefs na wengine ambao na klabu nyingine ambazo ni kubwa barani Afrika. Hiyo itaipush sana Simba na maendeleo yataonekana. Yote kwa yote ni kwamba we mtazamaji wa Umela Media unazungumzaje kuhusiana na msimu wa Simba mwaka huu au msimu huu? Hebu niambie. Niambie hapo chini eneo la kutolea maoni, na mimi nitapitia na naamini pia wengine watasoma na watajifunza jambo kutoka kwako. Kama hujabonyeza neno subscribe, it's your time now to click the word subscribe, na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata habari zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Thank you very